Au mawifi zangu wanakuambia kwani tatizo nini? Ule kaka yetu kuwa na mwanamke mwingine hilo tatizo.
Eh, eh,
Baba, inaniuma sana.
ndio.
Ukiniangalia na watoto wadogo, wengine wakwenda shule.
Eh,
Hata 200 ya shule inawashinda. Kweli babangu, mume anauma sana baba.
pole sana, pole sana mama, pole sana.
Baba, nimevumilia mpaka kufikia hatua hii.
Eh,
Mpaka nimeamua kufanya tukio hili, limeniuma na limeniumiza sana.
eh,
Nimeteseka babangu. Mwanaume ni mtu wa kipigo kila siku.
eh,
Mpaka natoka mialama kama hivi baba, kweli.
pole sana, pole pole sana.
Maumivu mimi niliyoyapitia, acha naye sasa yapitie.
Eh,
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
habari ya kazi.
Ah, nzuri.
Sisi saizi ni wewe na sisi, sisi na wewe.
Mpaka kieleweke.
Eh, mama yangu, tumekuja kutaka kujua sababu haswa, maana watazamaji wanataka kujua kiundani kabisa chanzo kilichosababisha wewe kufanya tukio kubwa kiasi kile mtaani.
Sababu kubwa kabisa mwanangu.
Mm, mm,
Sababu kubwa ni mume.
ni mume.
Sababu kubwa ni mume wangu.
Ndio,
Alivyoanza mahusiano na huyo mwanamke, na nilijaribu kuongea nao lakini hakutaka kunielewa.
ndio, ndio.
Niliongea na mume wangu lakini pia hakutaka kunisikiliza wala kunielewa.
Eh, eh,
Nikamfuata yule mwanamke, nikajaribu kuongea naye kwamba mimi bwana mwanamke mwenzio na nina watoto.
eh,
Umeona? Naomba tu achana na mume wangu, na hakutaka kunielewa. Zaidi hapo nimeambulia matusi na maneno ya karaha.
ndio, ndio. Hiyo kweli ni sababu ambayo inaweza kusababisha ukampiga mapigo kiasi kile mwanamke mwenzio?
Sisi ujue mama mijengo inakuwaga mara nyingi tukiambia wenzetu huko pembeni kwamba mtu mateso anaipitia, mtu haelewi.
Eh, eh,
Umeona? Na mimi siwezi kukaa barabarani tuanze kupigana nini. Na ndio maana nikaamua kufanya hivi.
eh,
Babangu, mimi kwenye ndoa yangu tokea huyo mwanamke aniingilie kati, ndoa yangu imekuwa misukosuko sana.
eh,
Nikiongea na mume wangu ugomvi, kipigo. Hivi baba, naona alama hizi.
eh,
Alama zingine mwanangu siwezi kukuvulia ukasema ukaziona.
ndio.
Sawa?
Eh,
Kama hivyo mtu anakupiga na kutoa maalama kisa mwanamke mwenzio anakufanyia hivyo.
eh, ndio.
Muda mwingine nalala njaa mimi na watoto.
Eh,
Sawa, napitia wakati mgumu.
eh,
Na unaposema kwamba utetee haki yako kwa mume wako, vile vile unapigwa.
eh,
Nilijaribu ili swala kwenda kwa wazazi wake kuongea nao, lakini wameniambia vumilia.
wazazi.
Nikajaribu kwa mamangu pia nakwambia vumilia. Nilitamani muda mwingine hata niondoke.
Eh,
Lakini unafikiria watoto. Utapata mwanaume ataweza kulea wale watoto?
mm, hapana,
Au nitaacha watoto ataweza kulelewa na mama wa kambo?
hapana.
Kwa nilichoona kutokana pande mbili zote za familia, nimeongea na niambia vumilia, vumilia. Nikaona bora hiyo ndo zawadi yake. Nikaamua nifanye mimi mwenyewe ninavyojua ili nipate amani ya ndoa yangu.
Ah, ise. Na aliyekushauri labda ufanye tukio kama hilo, kwa sababu hilo ni tukio moja kubwa sana, ndani yake kuna mshauri. Aliyekushauri ni nani?
Mimi kuna rafiki yangu nilijaribu kumwambia na vile vile alikuwa anayaona mateso yangu. Muda mwingine mimi unga tu kula na watoto rafiki yangu ananipatia.
Eh,
Kwa hiyo na yeye ilimuuma. Akanishauri akasema kuna mtaalamu wangu sehemu fulani twende.
eh.
Basi ndio hivyo nimeenda.
Huyo rafiki yako yeye amewahi kufanya tukio kubwa kama hili?
Hayajamkuta. Kwa hiyo ndio maana mimi alinionea huruma.
Ndio. Sasa alijuaje kuwa huyo mganga wako ana uwezo mkubwa kiasi hiki?
Mganga yuko vizuri. Kutokana kuna mambo mengine yalomtokea ila sio hili la kuibiwa mume.
Eh.
Alisha kumfanyia kazi yake.
Ah, na wewe bila kukaa kufikiria kuona kule ndo njia sahihi ya kwenda.
Yaani ndio njia sahihi sana kutokana kama nimeweza kuomba familia mbili kwamba tujue ile tatizo linakuwaje.
Eh,
Maana yule mtu ameshakanywa sana.
eh,
Ameitwa upande kwa wazazi wake amekanywa lakini haelewi.
eh.
Ameitwa kwetu haelewi. Kwa kilichoniuma zaidi babangu, kipigo.
Mm, mm,
Mimi nikienda kwa wazazi wake wanachonijibu au mawifi zangu wanakuambia kwani tatizo nini?
eh, eh,
Ule kaka yetu kuwa na mwanamke mwingine hilo tatizo.
eh, eh,
Baba, inaniuma sana.
ndio.
Ukiniangalia na watoto wadogo, Wengine wakwenda shule. Hata 200 ya shule inawashinda. Kweli babangu, mume anauma sana jamani.
Pole sana, pole sana mama, pole sana.
Baba, nimevumilia mpaka kufikia hatua hii. Mpaka nimeamua kufanya tukio hili, limeniuma na limeniumiza sana. Nimeteseka babangu. Mwanaume ni mtu wa kipigo kila siku. Mpaka natoka mialama kama hivi baba, kweli.
Pole sana. Pole pole sana.
Maumivu mimi niliyoyapitia, acha na yeye sasa yapitie.
Ndio.
Aone kwamba mimi nilikuwa na uchungu kiasi gani kipindi namwambia achane na mume wangu. Sawa. Kwa hiyo babangu, kwenye tatizo langu sijapata msaada kokote, na ndio maana nikaamua kufanya kitu kama hichi.
Ndio. Na mwanaume amewahi kuacha matumizi nyumbani hata siku moja au ndo hivyo tu alikuwa akiondoka ameondoka?
Yaani baba, ingekuwa naacha matumizi na kutujali, sidhani kama ningekuwa na roho ngumu kama hivyo kufanya hiko kitu. Yaani baba, hakuna matumizi. Unapoomba matumizi unaambulia kipigo. Hakuna matumizi wala nini.
Ah, vipi watoto shule?
Watoto wa shule muda mwingine mpaka wanakosa kufanya mitihani, hela hamna. Na mpaka wamenikuta nachambua vikuni hivyo, muda mwingine napika mimi kwenye kuni. Baba, tupo mjini, mtu natumia kuni kweli?
Hapana.
Ndio hivyo babangu.
Kwa hiyo wanafunzi, watoto hapana kujali, wewe mwenyewe hamna kujali.
Yaani baba hajali chochote kinachohusu mimi na watoto, hajali.
Ndio.
Yeye anachojali huko kwa mwanamke wa nje. Kwangu mimi hajali hata kidogo. Wala kusema aache shilingi 100 kwa bahati mbaya hakuna.
Ndio.
Na unapouliza ndio hivyo, unaambulia matatizo.
Na ndugu wanasemaje, ndugu upande wa mwanaume sasa?
Ndugu pande kwa mwanaume hawana msaada wote. Zaidi tu wanaongea maneno wanayojua wao. Sawa, nilienda kwa wazazi wake, hakuna msaada. Kwa mawifi ndo kwanza ananitupia maneno ambayo yasioeleweka.
Ndio.
Kwamba mimi naumia kitu gani, kwamba yeye yupo na huyo mwanamke. Kwa hiyo hakuna msaada babangu.
Hamna msaada wowote. Ah, kwa hiyo watoto wenyewe saizi wanaendeleaje vipi?
Watoto wanaendelea vizuri baba, ndio hivyo najihusisha na vibiashara vidogo vidogo. Tunaishi hivyo hivyo kinyonge.
Biashara gani unafanya sasa hivi?
Napika mandazi.
Napika mandazi. Kwa hiyo unauza mwenyewe.
Nauza mwenyewe baba.
Na hayo ndio yanayolisha familia na kusomesha watoto au
Tunachokipata tunakula mlo wetu mmoja, tukipata hata vimchicha na unga nusu basi tunaishi.
na watoto wamezoea.
Washazoea hiyo hali.
Ah, aisee, pole sana mama.
Shapoa mwanangu.
Ndio. Na kuhusu habari ya nyumba, kodi na nini,
Yote ndio hivyo ajali baba, tuna meki meki hivyo hivyo, tukipata 200 tunaficha, tukipata hivyo. Yaani kwa kifupi hajali chochote.
haoni aibu kuingia nyumba ambayo imelipiwa kodi na mwanamke?
Haoni aibu na unacho ukiongea ndo unaambulia hivyo matusi au kupigwa.
Matusi au kupigwa. Ah, hii mbona ni hatari sana.
Hatari sio kidogo mwanangu.
Ndio. Kwa hiyo hiyo ndio ikakupa uchungu wa wewe kwenda kufanya maajabu zaidi.
Sana imenipa uchungu, maana nimewaza mpaka nimewazua. Sipati msaada pande zote mbili, sipati msaada. Kwa hiyo nimeona hiyo ndio njia nafuu.
Na yeye mume wako anafanya kazi gani?
Yeye ni dereva.
Ni dereva.
Dereva daladala.
Ah, hapa hapa mjini. Madereva wanapata pesa lakini.
Sana baba. Hela anapata vizuri tu. Anapata vizuri sana. Ila ndio hivyo tamaa.
Ah, see. Mtazamaji, kama unavyoona ni issue ya kusikitisha sana. Mama ameamua kufanya tukio moja hatari sana mtaani. Kumbe nyuma ya tukio kuna sababu kubwa sana zilizosababisha mama ashikwe na uchungu wa kuweza kufanya kitu kama hiki. Lakini mama yangu anasema uvumilivu unalipa. Wewe kwa nini ushindwe kuwa mvumilivu?
Sio kwa kuvumilia huko babangu. Kutokana maisha na mume wangu tumeanzia maisha ya chini.
Ndio.
Sawa, shida na raha mpaka tunafikia hivi.
Ndio.
Tushakuwa wakubwa sasa, tuna watoto.
Ndio.
Na baadaye mtu anakusaliti mwishoni, matumizi hakuna. Ndani heka heka vurugu mechi, kiukweli uvumilivu umenishinda.
Hayo ni majaribu, huwezi jua Mungu amekupitisha kwenye majaribu, labda kuna mlango wa kutokea.
Kwa kweli mlango wa kutokea mimi kwangu ulikuwa mgumu, maana ule mlango ulikuwa na geti na hisi sio ambao.
Ah, aisee, naona imani ilikuondoka kabisa ni kwa mama na
Kwa kweli baba, imani mimi muda huo nikawa sina kabisa, maana nimelia, nimevumilia baba, uchungu mpaka umenifikia hapa.
Ndio,
Kwa kweli kama ilo jaribu lina mlango, mimi huo mlango ulikuwa wa shaba.
ndio. Na kuhusu msamaha vipi? Maana mwenzio anateseka sana sasa hivi.
Yaani kiukweli acha tu ateseke. Kama mimi nilivyoteseka, acha naye ateseke. Hapo mbona adhabu ndogo sana hiyo baba.
Ndogo hawezi kutembea sasa hivi.
Atatembea tu.
Eh,
Maziwa manne baba. Una busti la huku, una busti la huku, anatembea.
eh, na yote anafanya kazi.
Yanafanya kazi.
Ah, bana, kiuhalisia ni tukio moja baya sana, baya sana. Ila bado mama amegoma kutoa msamaha, maana ni issue ambayo anasema anaumia sana. Panapo majaliwa tutakujuza nini kinachoendelea juu ya tukio kubwa kama hili. Asante.